Hii ni maana ya kuota ndoto ya matunda. Kuvuna matunda au kuangua matunda, maana yake ni mafanikio katika kazi. Kula matunda huonyesha msimu wa furaha. Kwa kama ukila tunda bovu inaonyesha furaha itatoweka. Huu ni utangulizi. Naomba ungana na mimi nikufundishe fasili nzima kabisa ya ndoto hii ya kuota matunda. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, NABII wa NDOTO. Ingia kwenye YouTube channel, andika NABII wa NDOTO. Utaona njozi nyingi sana nimeelezea hapo, zitakusaidia kuelewa na kujifunza zaidi jinsi ya kutatua ndoto na namna ya kuombea na kujisimamia katika ulimwengu wa mwili na wa roho pia. YouTube channel ya kwanza iliibiwa, kwa hiyo nimefungua YouTube nyingine mpya. Unaweza ukaingia hapo ukasubscribe. Mungu akubariki sana. Unapoota ndoto ya matunda, matunda tu kibiblia huwa sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana. Ndoto hii huwa inakuwa na maana mbili. Maana ya kwanza inakuwa matunda kibiblia huwa yamevaa ishara ya mafanikio na baraka. Maana ya pili, matunda unapoota yanamtambulisha mtu maisha anayopitia na maisha anayotakiwa kuishi. Nianze na maana ya kwanza kibiblia. Matunda nimesema maana yake ya kwanza huwa yamevaa ishara ya mafanikio au baraka. Kitabu cha Zaburi 128 mstari wa 3. Biblia inasema, mkeo atakuwa kama mzabibu uzao katika nyumba yako, wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Sasa mke analinganishwa na mzabibu unaoweza kuzaa matunda. Matunda gani yanayozaliwa na mwanamke? Ni wale watoto ambao wanaizunguka meza. Toto ni baraka. Mafanikio yanabeba sura ya matunda au mti unaozaa matunda. Unapoota ndoto hii kwamba unachuma matunda, unakula matunda, inakuwa imeindicate ulimwengu wa mwilini kwamba kuna baraka au mafanikio yatakuwa mbele yako. Kila mahali kwenye Biblia ilipotajwa mti ulitajwa na matunda yake. Kwa matunda yasipoonekana juu ya mti huwa sio baraka, ni laana tena. Ndio maana Yesu alipoenda kwenye mtini alitamani akute tunda pale. Alipokosa tunda akaulaani ule mti. Kwenye ulimwengu wa roho unapoona tunda linakuwa limebeba ishara kubwa ya kwamba wewe unaenda kufanikiwa na unaenda kubarikiwa. Namba mbili, nimesema matunda humtambulisha mtu jinsi alivyo, maisha yake na mienendo yake. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 18. Mstari wa 16 inasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma mzabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hivyo hivyo katika mti mwema huzaa matunda mazuri. Kwa kumbe matunda yanaweza kukutambulisha pia maisha ambayo wewe unaishi. Unaweza ukaota matunda yameoza mbele yako, yameharibika, yanatoa funza. Inamaanisha ni maisha yako wewe mwenyewe Mungu ameyabebesha kwenye picha ya matunda, kwamba kuna dhambi unazifanya zimekuwa ni mbaya, ni chukizo, zinatoa harufu, zimeoza, zimeharibika. Unaona matunda mbele yako yameoza, yameharibika. Tunda linapokuwa limeoza au limeharibika kwenye ndoto, lazima kwenye ulimwengu wa roho inaweza kuwa ni ishara mbili: ishara ya kwamba baraka zimeharibika au ni wewe mwenyewe matendo yako yachunguze vizuri. Ila unapoona unakula matunda mazuri matamu, fahamu kabisa ni msimu wa furaha Mungu anauleta kwako, msimu wa mafanikio, msimu wa baraka, msimu wa kufurahia hayo mambo. Kama ni ndoa utaifurahia, kama ni kazi utaifurahia, kama ni biashara utaifurahia. Ninaomba usiache kusubscribe. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha. Chukua hiyo namba ya simu kama una maswali zaidi na jinsi ya kuombea ndoto, nitafute, nitakusaidia. God bless you so much. Usikose maendelezo mengine ya masomo ya ndoto.